Alikuta ibada zinaendelea ila zina tatizo. Alikuta maombi yanafanyika ila yana kasoro. Alikuta mifungo inaendelea ila ina dosari. Akakuta sadaka zinatolewa ila zina makando kando. Akashangaa mwili umetawala badala ya roho. Akawafundisha ibada za rohoni jinsi zitakiwavyo. Muombapo msiombe sala ndefu ili watu wawasifu. Mtoapo msitoe kwa matangazo ili watu wawaone. Mfungapo msijionyeshe ili watu wawasifu. Ila Baba yenu aliye sirini, yeye atawajazi.
Mungu ni Roho, na wote wamwabuduo imewapasa kwa roho na kweli.
Imewapasa katika roho Yeye
Yeye huona kile ambacho jicho
haliwezi Yeye
kuona. Yeye hushika kile ambacho mkono hauwezi kukishika.
Yeye
Yeye hutafsiri lugha ya moyo hata mdomo usiposema.
lugha ya moyo Kwake hakuna siri. Akawakemea viongozi wa dini na washika sheria, waandishi na Mafarisayo na Masadukayo. Hawakutaka, walikasirika, wakaleta vitabu kwa mamlaka ya nani wafanya haya, wapate kumshitaki. Wakadhani kiroho ni shule ili wamfedheshe. Akawatazama akawapima, walikuwa weupe. Wakamletea mwanamke mzinzi aliyefumaniwa, wakataka wasikie neno lake atakavyomhukumu. Akainama akachora chini, akaandika majina yao. Ardhi ikageuka video tachi, wote wakakimbia. Mzee wa kanisa alipojiona akilewa na wake za watu, shemasi kaona aibavyo sadaka, naye akakimbia. Wanakwaya wakaona wanavyosengenyana na kupiga majungu. Yesu alipoinuka wote wamekimbia. Akasema, na mimi sikuhukumu, nenda usitende dhambi tena. Ole wenu Mafarisayo na Masadukayo, waosha vikombe kwa nje, ila ndani ni vichafu. Wapaka makaburi toka, ndani yake ni mifupa. Wawabebesha watu mizigo, ninyi hambebi. Wawatungia wengine sheria, ninyi hamzifuati. Hey. Akalikaribia kapu la sadaka aone wanachotoa. Ghafla akamwona mwanamke mjane anatoa kichache, akasema, Kwa Mungu wingi sio idadi, ni ukamilifu wa jambo. Wengi mmetoa kwa mbwembwe, vimeonekana vingi, ila mlivyobakisha nyumbani ni vingi. Sio kama mwanamke huyu akaona wanagawana chenji badani, akakasirika. Wanauza vitu kama mnada hekaluni, mahali pa ibada. Akachukua fimbo akawachapa, akapindua pindua. Nyumba yangu itakuwa ya sala, siyo nyumba ya biashara. Uko wapi moyo wa ibada? Uko wapi moyo wa kicho? Ule moyo wa kutetemeka tusikiapo neno la Bwana. Mambo haya je, yapo kanisani leo? Nasi tujiulize, akija yule mwenye kanisa, je, hatatuchapa?
Mungu ni roho, na wote wamwabuduo
Mungu ni roho, imewapasa
imewapasa kwa roho na kweli.
kumwabudu Bwana, Maana yeye
Yeye huona kile ambacho jicho haliwezi kuona.
maana yeye
Yeye hushika kile ambacho mkono hauwezi kukishika. Yeye hutafsiri lugha ya moyo hata mdomo usiposema.
Tunatakiwa kumwabudu Bwana, tusichonge sanamu, tuangalie tusije kujiabudu wenyewe pamoja na vitu vyetu, tukicheza ili watu watuone, tumejiabudu wenyewe, tukiimba ili watu watufurahie, tumetwaa utukufu, tukigeuka nyuma na kutafuta